Miongoni mwa ufahamu duni na dhaifu sana ambao mimi imani ilinipandikizia, imani ndio ilinionyesha wokovu ndio huu, natakiwa niishi hivyo. Nikiwa nasali katika kanisa moja la kilokole, kanisa moja la Kipentekoste, lilinionyesha maisha ndio haya, yani huu ndio wokovu. Na nini ilinionyesha ni kwamba wokovu hautakiwi uwe unajionyesha onyesha. Yaani kama una jambo zuri, jambo jema, kuna unaona mabadiliko, kuna hatua njema unayo, kuna kitu fulani umebadilika, unaona kwa hiki ni chema hiki. Yaani imani yenyewe ilitaka usiongeongee. Sasa kwa lugha yao ni kana kwamba ukiwa unajionyesha katika mambo mema ambayo unayafanya, mambo mema ambayo Mungu amekusaidia, yani kusema sema sana kule ni kujionyesha, kujikweza, kujiinua. Acha kujiinua, acha kujiinua. Mungu hawapendi wanaojiinua, Mungu hawapendi wanaojikweza, Mungu anawachukia sana. Ni kama lugha ya unyenyekevu, lakini kimsingi imani kabisa kimaandiko ilitaka tujionyeshe, ilitaka tuwe vielelezo, kujionyesha onyesha katika mambo mengi mema ambayo yanatokea yako kwenye maisha yetu. Labda swala tulipo ni kwamba unajionyesha kwa msukumo gani? Nini kinakusukuma? Una nia ovu ndio ambayo inakusukuma ufanye hivyo. Lakini imani yenyewe kabisa ilitaka tujionyeshe. Maybe tu labda kama kuna nia ovu sana ambayo inakusukuma kufanya hicho unachokifanya, hapo ndio itakuwa shida. Lakini kwa nia ya kutumia mema ambayo yako kwangu kama nyenzo kumfundishia mtu mwingine, hiyo Biblia imependa, hiyo Biblia inapenda, inanipa dole kabisa kwamba go ahead, go ahead, fanya, fanya, fanya. Biblia ndio inataka hivyo. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 15, nikusomea hapa. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Biblia mimi inaonyesha hivyo. Sasa wakati niko Pentekoste na kipande cha usukule mwingi, unaona tu hiki kilichosemwa ni kweli hiki. Hauna muda wa kuchunguza, na imani yenyewe imekujengea mazingira kama hayo, basi tu ndo unaenda tu bila kuelewa yani. Sasa Biblia ilitaka tujionyeshe kwa sababu dunia hii ni matokeo ya injili za aina mbili. Kuna injili za aina mbili ambazo zimewafanya watu wema na watu wabaya. Kuna injili ambayo inasema ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, uwezo wa Mungu uletao badiliko, ambayo ni injili ya Yesu Kristo, injili ya Mungu. Lakini pia ipo injili ya shetani ambayo ni uweza wa shetani uletao uharibifu. Hiyo nayo ni injili ambayo imewafanya watu waendelee kuwa wabaya. Chagua kujionyesha katika mambo yote mema ambayo utatumia kama nyenzo ya kuwafundisha wengine, kwa sababu umeharibiwa na taarifa nyingi ambazo umezisikia na kuziona, ambazo ni injili ambazo unajifunza kwa mtaani. Pia utajifunza, utabadilika, ama unaweza ukabadilisha wengine kwa injili njema ama matendo mema ambayo utakuwa unajionyesha onyesha sana. Hayo ndio ambayo yataweza kukubadilisha kwa wewe kujifunza kwa wengine. Hayo ndio yataweza kuwabadilisha wengine kwa wewe kuwa nyenzo ya kuyatajataja sana hayo mema kwa watu wengine. Neema ya Mungu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.